Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa jimbo la Ngara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze mbunge Mheshimiwa Ndaisaba kwa jinsi ambavyo anafanya ufuatiliaji kuhakikisha kwamba wananchi wake wa jimbo la Ngara wananufaika na mradi tarajiwa wa uchimbaji. Mheshimiwa Spika, serikali imefanya mageuzi makubwa katika sekta ya madini kupitia marekebisho ya sheria ya madini ya mwaka 2017 na kutungwa kwa sheria mpya za usimamizi wa rasilimali za taifa kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania. Sheria ya madini sura ya 123 imeweka bayana kuwa makampuni yote ya uchimbaji madini ni lazima yawasilishe mpango wa ushirikishwaji wa Watanzania katika miradi ya uchimbaji kwa maana ya Local Content Plan, ambao ni lazima ubainishe manufaa yatakayopatikana kwa wananchi kutokana na uanzishwaji wa miradi ya madini. Hivyo, kwa kuzingatia matakwa hayo ya sheria, serikali itahakikisha kwamba inachambua kikamilifu mpango utakaowasilishwa na kampuni ya Tembo Minerals Corporation Limited inayotarajia kuwekeza katika mradi mkubwa wa uchimbaji wa madini ya nickel katika jimbo la Ngara na kuusimamia kwa kushirikiana na mamlaka zingine za serikali kuhakikisha kuwa unatekelezwa na unaleta manufaa kwa wananchi wa Ngara na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, mbali na suala hili la local content, wananchi wa maeneo yanayozunguka mradi watanufaika kama ambavyo makampuni mengine yote yanafanya kupitia malipo ya ushuru wa huduma kwa maana ya service levy, lakini pia na miradi itakayotekelezwa kupitia mpango wa Corporate Social Responsibility kwa maana ya CSR. Mheshimiwa Spika, wizara kupitia Tume ya Madini itaandaa mpango mahususi wa uendeshaji wa semina elekezi kwa wananchi wa halmashauri ya Ngara na halmashauri yenyewe na maeneo jirani ili kuwawezesha kubaini fursa zilizopo ikiwa ni pamoja na bidhaa na huduma mbalimbali ambazo wataweza kuzitoa katika mradi huo ili waweze kujiongezea kipato. Asante
Mheshimiwa Ndaisaba, swali la nyongeza tafadhali.
Ninashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa eneo hili la Kabanga Nickel kuna leseni nyingi zimechukuliwa hivi karibuni kuzunguka eneo hili, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba leseni hizi zilizochukuliwa hazitazuia uwekezaji wa msingi wa Tembo Nickel? Swali la kwanza. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwa vile kuna tathmini ilifanyika hapo awali kwa ajili ya kutoa fidia kwa wananchi wanaoishi kuzunguka mgodi huu, na kwa vile tathmini hii ambayo ilishafanyika ilifanyika kipindi kirefu na hivyo imeshapoteza uhalali, serikali ina mpango gani wa kurudia kufanya tathmini ili wananchi wanaozunguka mgodi huu wa Kabanga ambao kwa sasa unaitwa Tembo Nickel waweze kupata fidia? Asante.
Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Madini tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini nipende kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ndaisaba, mbunge wa jimbo la Ngara kama ifuatavyo. Uwepo wa leseni zinazozunguka mradi tarajiwa wa uchimbaji wa Tembo Nickel. Mheshimiwa Spika, ni kwamba mtu anapokuwa amepewa leseni ana eneo ambalo liko katika coordinates, na kwa maana hiyo anachimba katika eneo lake, na uwepo wa leseni zingine zozote zinazozunguka eneo la mradi Hauna uhusiano wa kuzuia uchimbaji wa mtu aliye na leseni yake. Ni sawa na upangaji tu wa nyumba, mtu ana kiwanja chake, utaingia nyumbani kwako nami nitaingia nyumbani kwangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimhakikishie mbunge kwamba kuwepo kwa leseni zingine zozote zilizotolewa siku za karibuni hazitazuia kamwe uchimbaji unaotarajiwa wa mradi wa nickel. Swali lake la pili ni kuhusu tathmini. Ni kweli kwamba tathmini ilikwisha fanyika siku za nyuma, na ikipita miezi 6 mara nyingi tathmini hiyo kisheria inaonekana kwamba haifai na hivyo inabidi kurudiwa. Mheshimiwa Spika, katika miradi yote ya uchimbaji mkubwa hakuna mradi ulioanza bila kufanya tathmini na wananchi kulipa malipo stahiki, na siku zote tunawaelekeza watu hawa wanaofanya miradi mikubwa ya uchimbaji waweze kuwa na social license, kwamba waweze kuwa na mahusiano mazuri na jamii inayowazunguka. Kwa hiyo tutawaelekeza Tembo Minerals Corporation Limited kwamba warudie kufanya tathmini, wafanye fidia na hatimaye ndipo mradi uweze kuanza.